Muungano TV, Cape Town, South Africa.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayral kalami kalamullah wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalan wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, yeye ambaye ametuwezesha kuwepo katika nyakati hizi, ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote kwa jumla watakaofuata mwenendo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka siku ya malipo. Nasi tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama anavyowajibika kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, tukishikamana na yote ambao tuliamrishwa na Allah na tukikaa mbali na yale ambao tuliokatazwa na dini yetu, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala ndio ushindi wa mwanadamu fi dunia wal akhirah. Tunamwomba Allah tujalie tu miongoni mwa watu ambao watachukua ushindi huo. Allahu tabaraka wa taala anasema katika maneno yake matukufu, tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hakika pepo ambayo Allah anasema pepo nimeiandaa, ambao warithi watakaoingia katika pepo hiyo ni miongoni min ibadina man kana taqiyan, miongoni mwa waja wangu ambao watakuwa wamepata ithbati ya uchamungu. Nasi tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watakaopata ithbati ya uchamungu. Waja wa Allah, ama khutbatna alyawma, ama khutba yetu ya leo tutakuwa tukizungumzia al-imanu, imani ni ipi na ni yapi yale ambayo yanafaa kushindikizwa na imani. Imani na matendo, tushindikize imani yetu na matendo. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kusikika anasema, walladhi nafsun biyadihi, anamwapa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, anasema la yadkhulul jannata hatta tu'min, hakuna yote ambaye atakayeweza kuufungua au kufunguliwa mlango wa pepo mpaka kwanza awe na shahada ya imani. Kuingia katika pepo mpaka mtu awe na cheti cha imani. Watukufu wa Islamu, imani ndio kitu ambacho mwanadamu atakachokuwa nacho kitamtambulisha miongoni mwa wale watu ambao watakaoingizwa katika pepo ya Allah. Ma huwa al-imanu? Kwanza imani ni nini? Kabla hatujazungumza yale ambayo yanaambatana na imani. Imani ni nini? Kwa mujibu wa ulama ul aqida, ulama ul aqida wanasema al-imanu huwa tasdiqun bil jinan wa nutqin bil lisani wa amalin bil jawari wal arkan. Hiyo ndio imani kwa mujibu wa maneno ya wanachuoni wa aqida. Wanasema imani ni kuthibitisha kwanza kwenye moyo wako, ni kuamini ndani ya moyo, kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi tukakiona, Kwamba mtu fulani ana imani. Imani kwanza ni kusadikisha ndani ya moyo wako, kisha uitamke kwenye ulimi, utamke kile kitu ambacho kilichofichamana ndani ya moyo wako. Wa amalin bil arkani wal jawari, kisha ulete vitendo ambavyo vitakuja kuthibitisha kile ambacho kilichofichikana ndani ya moyo wako na kile ambacho unachoclaim kwamba mimi ni muumini. Ulete vitendo ambavyo vitakavyoshindikiza ile imani ambayo unayoitamka kwamba mimi ni muumini. Yani al-imanu huwa qaulun wa amalun, yani imani ni kutamka na kutekeleza. Sio tu imani kwamba unajiita mimi ni miongoni mwa watu waumini. Hapana, inabidi imani yako ishindikizwe na matendo. Qalatul a'rabi amanna, eti wamemjia mabedui, watu wa maporini wanamjia Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad wanamwambia eti sisi tumeamini. Wanamwambia Mtume, usiwi na shaka na imani yetu sisi, sisi tumeshakuwa almu'minina. Mtume anawaambia waambie, qul lam tu'min, nyie hamjafikia kuamini nyie, walakin qulu aslamna, lakini nyie mmefikia kwenye daraja ya Uislamu peke yake. Imani si kitu ambacho mtu anaweza akajigonga kwenye kifua kwamba na mimi nina imani. Hapana. Anaambiwa Mtume, awaambiwa mabedui, lam tu'min, nyie hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni tu kwamba sisi tumesilimu, inatosha hiyo. Hiyo ndio daraja ya kwanza. Ukitazama hii daraja ya Uislamu utakutana wengi tumekwamia katika daraja ya Uislamu peke yake, daraja ya Uislamu. Lakini level ya pili ya kupanda katika imani, ukitutazama utatukosa katika level ya imani. Level ya kwanza anaambiwa Mtume waambiwe mabedui, lam tu'minu walakin qulu aslamna, nyie mmesilimu tu, hamjafikia kiwamu cha kujiita kwamba sisi ni waaminifu, sisi tuna imani ya kweli. Ukitoka katika level ya Uislamu hii ambayo wengi tumekwamia hiyo hapo, sasa unaweza ukajongea mbele ukafikia katika level ya al-ihsani. Sasa ukawa unafanya ibada antaabuda Allaha kaannaka tarahun, unafanya ibada kana kwamba unamwona Allah yupo mbele yako, unaifanya ibada kwa utulivu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Al-ihsan. Fa in lam takum tarahu, na ukiona kwamba unahisi kwenye akili yako kwamba mbona mimi simuoni Allah mbele yangu, basi fa innahu yaraka, tambua kwamba Allah anakuona. Ndio maana kuna baadhi ya misikiti utawasikia maimamu wanasema sallu salatul muaddia, wanaambia maamuma wao baada ya kutia nia jambo ambalo halikuthibiti, lakini ukilitazama kana kwamba wanawashtua katika ibada wanayoifanya kwamba sallu salatul muaddia, swali kana kwamba ndiyo swala yako ya mwisho katika huu msikiti ambao unauswali. Unaswali kana kwamba nyuma yako malakul mauti anakusubiri tu, ukitoa salamu anaunyofua moyo wako. Misikiti mingi haswatan katika hizi nchi ambazo tumo ndanimo, utasikia maimamu wanasema swallu salatul muaddia, yani swali kama sala yako ndio ya mwisho, yani huna sala nyingine ambayo itakayofuata baada ya hiyo hapo. Unasali kwa unyenyekevu. Ndio tunaambiwa al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, unasali kana kwamba unamwona Allah anakushuhudia. Hebu imagine ibada hiyo namna utakavyoitengeneza. Fa illam takum tarahu, ikiwa kwamba humuoni Allah, fa innahu yaraka, tambua kwamba Allah anakuona vizuri. Ukitoka huko ndio utaingia katika level sasa ya juu ya imani. Sasa hapo ni imani itakuwa inashindikizwa na matendo. Watukufu wa Islamu, hakuna imani ambayo anaweza akaiclaim mtu akaidai mtu imani ambayo itakuwa haina matendo ikaonekana ni imani iliyokuwa sahihi. Kitu hicho hakipo. Wallahi, akikujia mtu, hii ni tambir, akikujia mtu akakwambia anakupenda, anakujali, we ni mtu wake wa karibu, akakuonesha maneno ambayo unaona kweli huyu ni mtu wangu ambao nikipata hata shida yupo, ndo mtu wangu min babi aulwa, mlango wa kwanza ambaye anaweza akanitazama mimi. Usilewe na sifa ya maneno.
Hayo maneno ambayo anayokuambia kwamba anakupenda, alete vitendo ambavyo vitakavyothibitisha hayo maneno kweli kama anakupenda, basi huyo atakuwa ni mkweli. Kinyume cha hivyo anaweza akawa ni kadhuba, ni muongo, anakudanganya kwamba anakupenda, anakujali, hawezi akaona unapata shida, yeye yupo hai. Alete vitendo ambavyo utaviona kweli huyu mtu ameleta vitendo ambavyo vimeshindikizana na maneno ambayo amenitamkia, ni kweli, utaona huyu ni mkweli, huyu atakuwa na mimi wakati wa matatizo. Kinyume cha hivyo atakuwa na upaka chupa mafuta kwa nje. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, wale watu ambao walioamini kisha wakatenda matendo ambayo yameshindikiza imani yao. Allah anatuambia ulaika, watu hao, khairul bariya, ndio miongoni mwa viumbe bora. Jazaohum inda rabbihim jannatin adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, katika Suratul Bayyina. Allah anasema hao ambao imani yao itashindikizwa na matendo, malipo yao ni pepo. Allah anathibitisha ni pepo. Radiyallahu anhu, Allah anasema amewaridhia hao ambao imani yao itashindikizwa na matendo yao. Waradu anhu, na wao pia wamemridhia Allah. Dhalika liman khashiya rabba, hao ambao wanaoshindikiza imani yao na matendo, sifa yao ni moja, wanafanya hayo kwa sababu liman khashiya rabba, kwa sababu wanamuogopa Allah. Ukimwona mtu ambaye ni Muislamu, khamsu salawati, sala hazimpiti, sala tano. Yakija masala ya dini iko mimbabi aula, anajitolea. Masala ya dini iko katika mlango wa kwanza, basi hiyo ni alama tumdhanie kwamba huyu ni miongoni mwa wale ambao liman khashiya rabba, wanaomuogopa Allah. Wallahi hauwezi kuwa na nafasi ya kumwogopa Allah kisawasawa ikanadiwa adhana msikitini ukashindwa kuingia. Toka huko nje. Hakuna wenzetu mfano wetu sisi, tumetoka nao nchi moja, na ukitazama kuna wengine hata wana majina ya maswahaba, huenda we hauna hata jina la miongoni mwa watu ambao wametajwa katika tarikhi ya Kiislamu, lakini enda huko nje utawakuta kuna watu ambao wana majina mpaka ya mitume. Allahu Akbar. Lakini idha nudiya liswalati min yaumi aljumaa, ikinadiwa sala ya Ijumaa, kaan lam yakun shay'a, jambo hilo kwana kwamba yeye halimuhusu, halijui, moyo wake umeghafilika. Tena ni Muislamu Sheikh, ndugu yetu, nchi moja, sehemu moja, na ukishangaa mtaa mmoja. Huko nyumbani alikuwa na swali, lakini huko nje yuko anapiga nyundo. Sisi tuko hapo msikitini. Unadhani hilo ni jambo la mchezo? Dhalika liman khashiya rabba. Wewe kama unaona umeingia msikitini, wewe kama unaona adhana ikinadiwa unaingia msikitini, akija masala ya kutoa unatoa, wallahi jianze kujidhania kwamba moyo wako umefikia nafasi ya kumwogopa Allah. Kama ukumwogopa Allah hauwezi ukaingia msikitini, wallahi hauwezi ukaingia msikitini. Maashara al-ikhwa, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ambayo ni fupi miongoni mwa watu ambao tuliokusanyika humu, nadhani nyote mnaifahamu, wala asri. Anasema, anaapia katika nyakati za asri, innal insana la fi khusri, hakika mwanadamu yoyote, mwanadamu yumo ndanimo katika hasara, kila mwanadamu. Illa alladhi, Allah anawaondoa wale ambao hawakuingia katika hasara hiyo, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihati, imani yao wakaishindikiza na matendo yaliyokuwa mema, hao ndio ambao wameondoka katika hasara. Kinyume cha hiyo, kinyume cha imani ambayo mtu atakuwa nayo lakini haina matendo, basi imo miongoni mwa watu ambao waliokula hasara. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tutatazama kisa ambacho alichokisimulia mmoja miongoni mwa maswahaba wa Mtume wema sallallahu alayhi wasallama, kisa ambacho Itathibitisha kweli kwamba imani ya kweli ifikie wakati ambapo mtu ujitazame, ujitathmini, je, nimefikia katika imani ya hawa ambao waliokuwa na Mtume? Suwaid ibn al-Haritha anasema wafatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama sab'a sab'ati min qaumi. Anasema tumesafiri mimi, Suwaid anasema, Suwaid ibn al-Haritha, tumesafiri mimi na wenzangu ambao ni watu saba, nikieneza idadi ya watu saba, tukienda kwa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kukaa kwa muda mrefu na kujiuliza vipi tutaishi hapo baadaye, wanabiyu baina adhhurina, na mtume bado yuwapo katika mgongo wa ardhi. Kwa nini tumemwamini? Kwa nini tumemkubali? Kama tumemkubali mtume, kwa nini tusimfate tukamshuhudia ayanan kwa macho yetu haya tukamwona mtume? Wao katika kijiji fulani, mtume yupo Madina. Wanasema sisi tumemwamini mtume, tumemkubali, kwa nini tusifungi safari tukaenda tukaonana na mtume ayanan kwa macho yetu? Falamma dakhalu alayhi, anasema Suwaid ibn al-Haritha, tulipoingia Madina tukamkuta mtume, wakallamnaha, tukazungumza na mtume, tukasabahai naye, tukaongea naye. Faajabahu ma raa min samtina wa zayina, tukashangaa kumwona mtume anashtuka na ule ujio wetu sisi, min samtina, namna maswahaba walivyokwenda wageni wa mtume walivyokuwa wamekaa kwa utulivu wa hali ya juu na walivyokuwa wamependeza, kama gisi miongoni mwa Waislamu ambao wanapojua kwamba leo ni siku ya Ijumaa, asubuhi mapema wanaoga, wanavaa nguo yao nzuri, wanakumbuka kwamba Allah anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mavazi yaliyokuwa mazuri ingawa wakati mnapoingia msikitini. Wengi hawalitambui hili. Mtu yuko chini ya gari, mtu na silinda yake, anatoka huko alipo, siku ya Ijumaa anakuja anaingia msikitini, hajali hata kwamba atachafua tapi, hajali hata kwamba kuna wengine wamekuja wamependeza, anakuja kuhari, anakuja kumtistepu mtu katika akili yake. Yeye anakaa kaa tu, haelewi kwamba hii ni sehemu ambayo ni sehemu adhimu. Kuna watu wanakuja, anaelewa kwamba naingia msikitini liaqifa amama rabbi, nikasimame mbele ya Mola wangu tahiran wa nadhifa, hali ya kuwa niko tahira, niko msafi na nimetakasika vizuri. Wengi wanaingia tu msikitini bila kuchukua tahadhari, lakini unashangaa mambo madogo madogo ya kikawaida ya dunia. Mtu anapokuwa na appointment ya kwenda ofisini, kwenda kuonana na mtu wa aina yoyote tu ile wa kidunia, mtu anachukua, anajiandaa vizuri, anajipamba, anakuambia interview inaanza kwanza, muonekano appearance yako, anajiandaa. Huyo ni mwanadamu wa kidunia. Unaingia msikitini kuonana na Allah, kufanya ibada. Unajua unapokuwa msikitini, hakika nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Mtu anatoka huko alipo anaingia msikitini bila hata kuchukua tahadhari ya namna alivyovaa. Watukufu wa Islamu, maisha yetu yamebadilika kutokana na sisi wenyewe tulivyojiandalia mfumo wa maisha ambao tunaoishi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi Allah hawezi akabadilisha sistimu ya maisha yetu. Kama mnaona maisha yetu yamezorota, ni mpaka sisi wenyewe tumekubali kubadilisha system ya maisha yetu, mifumo iliyopo ndani ya moyo wetu, ndio Allah akatubadilishia maisha, akatupa maisha ya dhiki na tabu. Sasa Suwaid ibn al-Harith anasema tulipofika mbele ya Mtume, sisi ni wageni. Mtume anashangaa kuona wageni ndio mara yangu ya kwanza na waona, mbona wamekuwa wataratibu sana, mbona wamependeza. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akauliza wageni wake, man antum, hivi nyie ni kina nani? Kulna, Suwaid akasema sisi ni almu'minina, sisi ni waumini. Mbele ya Mtume wanajinasibisha kwa neno la imani moja kwa moja. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipolisikia neno la imani, anajua cheo, anajua uzito wa maana imani, akatabasamu, akashangaa, anaona hawa wageni wanajivisha imani ya moja kwa moja mbele yangu mimi Mtume. Akashangaa, akawauliza, inna likulli qawlin haqiqatan, hakika kila kauli ya mwanadamu kusema ikubalike, ithibitike, lazima iwe na strong evidence, iwe na uthibitisho na kile ambacho unachokizungumza. Sasa Mtume anawaambia, fama hakika kaulikum wa imanikum, Ni kitu gani ambacho mnaweza mkakileta kikathibitisha maneno ambayo mlionitamkia kwamba nyinyi ni waumini wa kweli? Suwaid ibn al-Haritha ambaye ndio alikuwa anauongoza msafara huo, aliposikia maneno mambo yanakuwa mazito, akasimama akamwambia Rasulullah, sisi kama tumekuwa mbele yako hapa na tukajinasibisha kwa imani ya moja kwa moja ni kwa sababu ya 15 khislatan, ni kwa sababu ya mambo 15. Tuna mambo 15 ambayo tunajiamini leo sisi mpaka tumesimama mbele yako tukajita sisi ni waumini. Hebu yasikilize mambo hayo, utazame, je, unayo wewe? Na kama hauna basi tia nguvu na wewe uyapate, uyathibitishe katika imani yako ili na wewe ufikie daraja la imani. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad, tuna mambo 15 ambayo sisi ametufanya kuwa na uwezo wa kusimama mbele yako bila kuogopa, bila kupepesa macho, kujiita kwamba sisi ni waumini. Khamsu minha, anasema matano katika hayo 15, amaratna rusuluka an nu'mina biha, walitujia wajumbe ambao waliwatuma katika kijiji chetu, wakatuambia kwamba tukiamini mambo hayo matano tutafikia kiwango cha sisi kuwa na imani. Na wallahi, wanamwapia Mtume, tangu wameondoka wajumbe ambao waliwatuma katika kijiji chetu, bado tumeshikamana na yale mambo matano. Wa khamsu minha, na mengine matano ambayo walitujia, amaratna rusuluka an na'mala biha, walitujia wajumbe ambao waliwatuma katika kijiji chetu, wakatuambia tukiatia matano hayo katika matendo basi tutafikia kiwango cha kuwa na imani. Wa khamsu minha, na mengine matano ambayo yatafungia yale mambo 15, takhalaqna fil jahiliya, ni mambo ambayo sisi tulikutwa nayo kipindi cha ujinga. Kabla sisi hatujaslimu, kuna mambo matano ambayo waliyatukuta tunayafanya, wakatuambia na hayo tushikamane nayo. Wa nahnu alaiha, wanaambia Mtume, na hapa unapotuona bado tunashikamana na yale matano ya mwisho ambayo tulikutwa nayo katika ujinga. Ila isipokuwa antakrahu minhu shay'a, kama kuna lolote ambalo utaliona katika haya matano ya mwisho, ni hiari yako Mtume kutuambia kwamba hili silitaki, hili nalitaka, hili silitaki, wallahi tuko radhi kuliacha. Bwana Mtume anawasikia wageni wanavyodondosha mambo ambayo walijiamini kwamba wao wana imani ya kweli. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawaambia wageni wake, wama alkhamsu allati amaratkum rusuli an tu'mina biha, hebu naomba mniambie ni mambo gani hayo ambao maswahaba wangu waliwajia katika kijiji chenu wakawaamrisha muyaamini, mkiamini mtakuwa na imani ya ukweli. Kulna, hebu myasikilize sasa, ujiulize hapo ulipo unayo. Suwaid ibn al-Harith anasema tukamwambia Mtume, amaratna rusuluka, walitujia wajumbe wako wakatuambia anumina billah. Kwanza kusema tuthibitike katika imani, kwanza tuiamini ndani ya moyo. Wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu ambavyo vyote vilivyoshuka kuanzia Taurati, Zaburi, Injili na hichi ambacho kilitufikia mpaka wakati ambao tupo, ambao ni Qur'ani, tukiamini. Wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya malipo, wal ba'th, na kuamini siku ya kufufuliwa kwamba kuna siku ambao tutakufa tukufu Waislamu. Wanusalu an kulli shay'in, na tutaelekea kwa Allah na tutaulizwa kwa kile kitu ambacho tulichokifanya hapa duniani, swaghiran au kabiran, kiwe kidogo au kikubwa, tutaulizwa. Mayahudi walikuwa wanalikanusha hili jambo la kufufuliwa kwamba halipo. Walquranu hafil bidhikri ayati al-kuffar, na Qur'ani imeyathibitisha haya pale makafiri walikuwa wanasema zama alladhina kafaru an la yub'ath qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, kwamba awalam yarau insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Eti wanampigia Mtume mfano, wanamjia na mfupa ambao uliovunguka, wanamletea Mtume, thumma kassara al'idhama fi wajhi nabii sallallahu alayhi wasallama, wanauvunja, wanamwambia Rasulullah, atazumu anna Allaha yab'ath hadha, hivi unataka kutukubalisha kwamba Allah ataweza kumfufua mwanadamu baada ya huu mfupa kuvunguka? Mtume anamwambia naam, tumituka Allah, Allah atakufisha, thumma yab'athuka, na kisha atakufufua, wadhalika ala Allah yasir, na jambo hilo kwa Allah ni jambo lidogo sana. Sasa Suwaid ibn al-Harith anamwambia, tulipoyaamini na kuamini kwamba kuna siku ambayo sisi tutakufa na tutafufuliwa, walipotuambia tuyashike hayo mambo matano katika imani, tutakuwa ni watu ambao tuna imani iliyojidhatiti. Tupo nayo bwana Mtume. Mtume akauliza, wamal khamsu lati amaratkum rusuli an na'mala biha, ni yapi hayo ambayo wajumbe waliwaambia muyaweke katika matendo? Ni yapi hayo? Tutazame, je, sisi Waislamu ambao tuna claim kwamba sisi ni Waislamu kweli, haya matendo tunayo kweli? Kulna, Suwaid akasema, amaratna rusuluka, walitujia wajumbe wakatuambia an na'mala biha, tuchukue matendo mengine tuyatie katika matendo, tutafikia kiwango cha kuwa na imani. Cha kwanza, annakula la ilaha illa Allah. Baada ya kuwa na imani ya kuikubali moyoni, wakatuambia tuitamke sasa, isikae ndani ya moyo wakati haujaitamka, hatujui umezungumza nini. Wanuqima swalata, na kuisimamisha sala. Hakuna imani ya mtu ambaye asiyoswali, watukufu wa Islamu. Hakuna imani ya tariku swala. Hawa wanalithibitisha kwamba tulijiamini mbele ya mtume kwamba sisi tuna imani, baada ya kumtajia mtume kwamba na tukaamrishwa sisi tusimamishe sala. Wanasuma Ramadhani, na kuufunga mwezi wa Ramadhani, wana hajjul baita, na kuusimamisha na kwenda kufanya ibada ya haji na kutoa zaka. Hayo mambo ambayo tuliatia katika matendo, basi mpaka leo tumeshikamana nayo, na ndio nguvu inayotupa sisi kujiona kwamba sisi tumefikia awamu ya kuwa na imani ya kweli. Watukufu wa Islamu, wallahi hakuna imani ya mtu yoyote ambaye anaweza akaidai ndani ya moyo wake imani hiyo isiwe inashindikizwa na matendo. Jitafutie majina ambayo utakayojipa wewe katika Uislamu. Jitafutie sehemu ambayo wewe utajitia katika position yoyote katika dini ya Uislamu. Lakini fahamu kwamba Uislamu wako ukiwa haushindikizwi na matendo ambayo yatathibitisha Uislamu na imani yako wewe, basi unajidanganya na unaidanganya akili yako. Hakuna imani ambayo haitoshindikizwa na matendo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum faya fawzal mustaghfirina. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, hakuna yote ambaye anaweza akasema ameshachelewa madama tiruhu fil jasad, madhali moyo bado upo ndani ya mwili wake. Kama ameishi katika huyu ulimwengu akakwamia tu katika Uislamu wa majina na Uislamu wa kuzaliwa peke yake bila matendo, Allah anasema illa man taba, isipokuwa wale ambao watakaopata msamaha wa Allah ni wale ambao watakaotubia wa amila amalan swaliha. Kisha tunarudia tena kule kule, sio kutubia tu ukasema nimetubia, pana nyundo inagonga ni pale pale. Wa amila amalan swalihan, hakuna kukwepa, hakuna Uislamu ambao usiokuwa na matendo. Aliulizwa siku moja Sufyan ibn Uyayna, miongoni mwa wanachuoni wakubwa, kuulizwa hili swala ambalo watu wanadai kwamba imani sio kujichosha, imani sio kusalisali, kufungafunga, kutoa imani ni moyoni tu. Allah, inna Allaha la yanzuru ila swarikum ila walakin yanzuru ila qulubikum, si ndio hivyo? Allah atazami mionekano yenu, walakin yanzuru ila qulubikum. Ngo Allah anatazama ni moyoni mwako kulijificha nini? Hizo ni imani za Wakristo na wapagani.
Wapagani ndio wanakwambia imani ni moyoni, lakini sisi dini yetu jambo hilo limepigwa mbali, halikubaliki. Imani inabidi ishindikizwe na matendo. Sasa anauliza Sufyan ibn Uyayna, vipi kuhusu hawa wanaodai kwamba imani sio kujichosha, imani sio kuswali swali sana, hata hao wanaoswali ndio watakuwa mimbabi au la kuingia katika moto wa Jahannam? Si ndio Allah anasema ole wao wenye kuswali? Wanatumia hoja kama hiyo. Sufyan anasema kana hadha qabla an tunazzala al-ahkam, hilo jambo ambalo mnadai kwamba imani sio kufanyafanya ibada kujichosha chosha sana. Unaweza kuwa na imani yako ndani ya moyo na majina yako mazuri, umezaliwa na baba na mama ni Muislamu, tayari kakutosha. Anasema hadha kana hadha qabla an tunazzala al-ahkam, hiyo imani ilikuwepo kipindi cha hukumu za kisheria hazijashuka. Imani ya bila matendo ilikuwepo. Falamma alima Allahu sidqahum, hapo nyuma watu walikuwa wanaamrishwa tu kutamka la ilaha illa Allahu faqat. Ukiitamka tu la ilaha, heshima yako inalindwa, damu yako haimwagwi, tayari wewe umeshakuwa Muislamu. Falamma alima Allahu sidqahum, Allah alipoona sasa hawa maswahaba hawa ambao wanaotamka la ilaha illa Allah peke yao, alipogundua ndani ya moyo wao wamekuwa ni wa kweli, faamarahum bisalati fafaaluhu, akawaamrisha sasa waisimamishe ibada, radiyallahu anhu, wakaitekeleza Sheikh, wakakithibitisha kile kitu ambacho kilikuwa kimefichikana ndani ya moyo wao na kile kitu ambacho walikuwa wanakitamka. Walipoamrisha kufanya sala hawakuwa wajanja Sheikh, hawakuwa wavivu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, Allah anashusha anasema hakika nimekukamilishieni dini yenu. Sio hii dini ambayo sisi tunailetea ujanja ujanja. Wakati wa sala wewe unasali unavyotaka wewe. Unaweza ukasali dhuhuri, asri usisali, magharibi, yani unasali kwa shahawa zako, yani kwa matamanio ya nafsi yako. Ukijisikia ni swali leo na swali, ukijisikia kesho si swali, si swali. Allahu akbar. Sikia Allah anavyosema ndani ya Qur'ani, fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya waja wema ambao walikuwa wanatekeleza ibada, pakafuatilia generation ambayo ilikuwa ni generation mbovu sana. Habu tuitazame hiyo generation mbovu ambayo Allah anayosema. Mimi na wewe tumo ndani ya hiyo generation. Ubovu wa hiyo generation, Allah anasema adha'u salati, wakawa wanadhoofisha sala. Sheikh, adha'u ni kudhoofisha, sio kuiacha. Wakawa wanaidhoofisha sala Sheikh. Yaani mtu anaweza kwa siku akasali vipindi viwili, vingine akaacha. Anasali kwa shahawa gisi zinavyomtuma. Allah anasema adha'u salati watabaa shahawati, wakafata matamanio, matamanio ya nafsi. Fasawfa yalqauna hayya, Allah anasema mwishoni huko watakuja kukutana na sehemu ambayo hayya ni bonde katika mabonde ya motoni Sheikh. Na khutba zilizopita nyuma nyuma hapa tulizungumzia masala ya motoni kwa wale ambao wanahudhuria katika msikiti huyu. Adha'u salati, wakadhoofisha sala. Tujitazame, tuko katika ile generation ambayo wanadhoofisha sala, tumo. Watukufu wa Islamu, tunamalizia katika yale matano ambayo yatafunga yale mambo 15. Suwaid ibn al-Haritha, Mtume akamuuliza, nimeshasikiza mambo 10 ambayo mliamrishwa kufanya, sasa ni yapi yale ambayo mlikutana ndani ya ujinga mkiyafanya? Faqala Suwaid ibn al-Haritha akasema, sisi kabla hatujaslimu tulikuwa na tabia moja ambayo tulikuwa tunajizoeza, ashukuru inda rakhai. Tulikuwa na tabia ya kujizoeza kushukuru kipindi cha raha, kipindi cha ambacho tuko kwenye amani, kile kipindi ambacho Allah anakupatia riziki, mambo yako ni mazuri. Tulikuwa na tabia ya kumshukuru Allah. Wa qalilu min ibadiya shakur, miongoni mwa waja wa Allah ni wachache wenye kushukuru. Sheikh, mtu akitazama miaka 10, 15 ilivyokuwepo nyuma, alikuwa taabani Sheikh, hoha hohe, hata mjengo kuulipa huenda mpaka achangishe, maisha mabovu Sheikh. Lakini jitazame hapa ambapo ulipo, uko wapi? Rejesha memori yako nyuma, ukumbuke miaka 15 wewe ulikuwa nani wewe?
Umeshakuwa mtu mwingine Sheikh. Allah kakuruzuku migari, kakuruzuku mali. Unaweza hata ukampa mtu ajira Sheikh. Wakati kipindi cha nyuma ajira ulikuwa unaitafuta kwa tochi Sheikh. Lakini unashangaa kumshukuru Allah hautoi hata shukurani. Sio kushukuru alhamdulillah, hapana. Kumshukuru Allah ni kuileta katika vitendo Sheikh. Hawa wanasema kabla hata tujaslimu tulikuwa na tabia ya kumshukuru Allah kipindi ambacho tunakuwa na amani, tunapokuwa na mambo yanakuwa mazuri Sheikh. Ama jambo la pili anasema asabru inda albalai. Jambo la pili tulikuwa na subira kipindi cha balaa, kipindi cha mitihani. Mitihani mizito Sheikh. Wanakuwa katika matatizo lakini walikuwa na subiri, wanakuwa na uvumilivu Sheikh. Kuna mtu mtihani mdogo tu kimpata, kuku na ndege watajua Sheikh. Atatangazia, akikupigia simu na mitihani ni balaa, anatangazia kuku na mawe Sheikh. Kila mtu lazima ajue mtu fulani anapata yuko na tatizo. Kila mtu huko ni kukosa subira, kukosa uvumilivu. Wao wanasema tulikuwa na subira kipindi cha mitihani. Ama jambo la tatu, aswidiku fi mawatini liqa, tulikuwa wa kweli kipindi cha mapambano, cha changamoto nzito. Watukufu wa Islam, tuko katika changamoto za maisha. Si mpaka changamoto ziwe vita vita mpaka watu wakapigana jihadi, hapana. Hata haya maisha ambayo tunaishi magumu ni changamoto, ila wanasema wao walikuwa wa kweli, tujitahidi kuwa wa kweli watukufu wa Islam. Leo tumekuwa waongo waongo, yani leo mtu kusema mkono uende kinywani mpaka adanganye Sheikh. Uongo umekuwa mwingi katika jamii yetu, katika utafutaji wa riski. Mtu kuona kuongea ukweli, anaona nikiongea ukweli sikile ambacho nachokihitaji sitokipata. Yaani mpaka watu wanakuwa wakiongea ukweli, unaona ule ukweli ndio uongo, kwa sababu uongo umetandaa. Yaani watu kusema waeshi uongo, wanapigana chapanyao. Lakini wanasema hawa hatujaukubali Uislamu, tulikuwa na tabia ya kuwa wa kweli hata kipindi cha changamoto. Waridha bimuri alqada'i, na tukawa na tabia ya kuridhika kipindi cha makadara. Watukufu wa Islamu, kuna kipindi Allah anaweza akakuletea makadara, makadara ya Allah, yani ukaona utafikiria kwamba ukamdhania hata Allah vibaya Sheikh. Misiba, unafisha, kazi zinakataa, umekusanya pesa wako, umenunua kagari, ukatia barabarani, pia kamepotea. Ukifanya hivi kinakataa, kila kitu ukifanya kinakataa, ni makadara ya Allah. Unabidi uridhie Sheikh. Allah anakujaribu akutazame kweli wewe utakaa sawa sawa kwenye imani, utatoka au utapiga simu nyumbani huko kwa wazee, nitizamieni, tatumana hata 200,000, nitizamie kwanza, mnichinjie, nimwage damu. Wazee wanamwaga damu, wanakuambia tumesha kusafisha. Allahu Akbar. Watu wengi tunaamini katika mambo ya asili, watukufu wa Islam. Biashara nyingi ambazo vijana wanafanya, ukisema uende dipu sana utakutana ushirikina ndio wameutanguliza mbele Sheikh. Huko ni kutokuridhia makadara ya Allah. Ni kutokuridhia makadara ya Allah. Mtume alipowasikia wageni wake wanayataja mambo hayo, akamwambia hakika nyinyi ulamau hukama ukadu min sidqihim an yakunu anbiya. Nyinyi ulama, nyinyi wanachuoni, nyinyi wasomi wa kweli. Kwa haya mambo ambayo 15 mmeniambia mmeshikamana nayo, wallahi nyinyi mnahitaji sifa. Mtume akamwambia wa ana azidukum khamsan, na mimi nitawazidishia mengine matano. Fatatimu lakum 20 khislatan in kuntum kama taquluna. Muelezee katika yale mambo 15 ambayo mlikuwa nayo na haya 5 ambayo nimewapa, mueneze idadi ya mambo 20 in kuntum kama taquluna, ikiwa ndivyo mnavyozungumza. Na huyu haswatan ujumbe huyu uende, anaongea na maswahaba lakini uende kwa jamii nzima. Mtume anamwambia fala tajma'u ma la ta'kuluna. Allahu akbar. Mtume anazungumza haya kana kwamba alikuwa anaiona hii generation ya kizazi ambacho tumo ndanimo. Anawaambia karne nyingi zilizopita, anawaambia fala tajma'u ma la ta'kuluna, msikusanye vitu ambavyo hamtoweza kuvila. Sheikh, ukamdhulumu mtu, ukampora mtu, ukafanya mambo ya ajabu, ngoo na kusanya kusanya tu Sheikh, vitu ambavyo utaondoka afu vikabakia, afu wewe unaenda kuulizwa mbele ya Allah. Anawaambia fala tajma'u ma la ta'kuluna wala tabenuna ma la taskununa, Wala msijengi majumba ambayo hamtoweza kuyaishi ndanimo. Mijumba miwili mitatu napandisha huko, niulizieni kuna sehemu maparsela au ni kununua maparsela, ni kujenga, ni kuwekezea tu. Ma indakum yanfadhu wa ma inda Allahi baqi. Yale ambayo tunayatafuta tunayawekeza hapa duniani yataondoka, Sheikh. Na yale ambayo tunayatanguliza kwa Allah, zile adhkari, zile sadaka ndogo ndogo ambazo tukiziuliza hapa msikitini watu wanakimbia kama wamepigwa mabomu ya machozi, zile ndogo ndogo ambazo zikitajwa mnakimbia, mtu anaona kutoa kumi yake kuacha msikitini anaona ni uzito mkubwa. Hicho ambacho kinakufanya unakikimbia, hicho ndio utakutana mbele ya Allah. Na ile mihela ambayo unakusanya unasema hii ni hela yangu nimeshaenda kuinunua masimu ya wizi, hicho utakiacha na utaenda kuulizwa mbele ya Allah, na hizo simu zitakutokea puani, Sheikh. Mtume anawaambia kile ambacho mnakitanguliza kwa Allah, zile ibada ambazo mnazozipuuzia, zile adhkari ambazo mnaona ni upuuzi, yale ambayo mnaamrishwa usiku na mchana mnaona ni mambo yasiyofaa, hayo ndio mtayakutana kwa Allah. Na haya ambayo yanatupeleka puta usiku na mchana, tukitoka humu kila mtu anatafuta chaka lake, hayo hatutayaacha hapa, Sheikh wangu. Asikuongopee mtu, Sheikh. Hakuna chochote ambacho utakipeleka kilikutoa jasho katika hii dunia. Mtume anamwambia wala tanafasu fi shay'in antum ghadan zailuna, na wala msishindanishane katika vitu ambavyo kesho eti mtaondoka mviache. Huyu amenunua gari ya modeli mpya mwaka 2026, lazima na mimi ninunue ya vile vile, ninunue mbili tatu. Unashindishana, wewe ndio onekane uko top 1. Wala tanafasu fi shay'in, msishindanishane. Kama mnataka kushindishana, pana uwanja maidana ni atanafasu fihi almutanafisuna wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna. Shindanishane katika mambo ya khairi, Sheikh, sio kushindanishana magari mbili tatu. Hii ni ndio vitu gani sasa eh? Wao watu ambao walifurika katika hii dunia na magari na majumba, lakini waliondoka wakaviacha, Sheikh. Kama unataka kushindana, shindana katika ibada za Allah. Kesho unaondoka unaulizwa, Sheikh. Yatba'u almayita thalatha, Sheikh. Mtu anakufa anashindizwa na mambo matatu: maluhu wa ahluhu wa amaluhu, mali zake, watu wake na matendo yake, Sheikh. Farji uthnaini wa yabqa wahidan, viwili vinabaki tu, vinabaki. Naambia huko hatuingii, Sheikh, ulitupambania kwa nguvu zako zote, huko hatuingii. Mali na kukatalia huko siingii. Jamaa zako, watu wako wanakuambia utaingia peke yako. Kitakachokufaa wewe unayonisikiliza ni yale matendo uliyopuuza katika huu mgongo wa ardhi. Yale matendo ambayo uliona hayana maana ndio atakusaidia mle. Wewe tazama, uyatengeneze, boresha matendo yako wewe. Fatazawadu fa inna zadi taqwa, andaa pamba ya safari, hakika pamba ya safari itakayokufaa wewe ni ule uchamungu ambao uliokaa nao katika hii dunia. Tunamwomba Allah tujalie tuuvae uchamungu. Kwa haya machache ambayo tuliyazungumza, ingawa tulifupisha, tulijiongeza muda kwa mbele, lakini ni kwa manufaa yetu sisi hapa duniani. Tunaomba tuwe tunasubiriana, tuwe na subira katika mambo ya Allah, sio tu katika mambo ya dunia. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao imani yao wataitia katika matendo. Tunamwomba Allah atusamehe kwa yale ambayo tunayakosea kwa kujua wala pasipo kujua. Tunamwomba Allah atakapotuchukua au atakapozichukua roho zetu atupatie husnul khatima. Atupe mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah atie baraka katika riziki ambazo tunazozitafuta usiku na mchana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie vizazi vyetu ambavyo tunavileta katika hii nchi ya fitna viwe ni vizazi ambavyo vitakuwa katika njia ya dini ya Allah.
Amin.
Allah ajalie wake zetu wawe ni walezi bora kwa watoto zetu.
Amin.
Tunamwomba Allah ajalie ndugu zetu waliotangulia katika makaburi awatazame kwa jicho la huruma.
Amin.
Tunamwomba Allah na sisi tutakapotangulia, tunamwomba Allah tupate ndugu zetu ambao watatuombea dua kama tunavyoombea ndugu zetu waliotangulia. Ala wasallu ala alhadhi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب Wa ansari rasulillahi ajma'in wa ani tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikina wa naqis adaka ada ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairi wal mauta rahatan lana min kulli sharri. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiba. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiba innaka antar razzaq. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimina. Allahumma ansur muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur mujahidina fi kulli makan. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha yadhkurukum was'aluhu min fadlihi utikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'una wa aqimis salah.
Hii ni Muungano TV Cape Town, South Africa.